And from A104 with passengers there, let's go to Thika Road, Githurai, where we touch base with Davis Mberia. Davis Mberia, the situation along Thika Road seems to be changing. We're seeing numbers of demonstrators coming to the road. Just what's the situation like? Has anything changed from morning, Mberia?
Good morning, Aseto. Yes, as you say, the situation has already changed. When we got here, the situation was calm. Everyone was just by the road looking, and businesses were actually going on as usual. But as I speak right now, everything has been shut down. The businesses here, the transport actually system here, and everyone is actually making their own way, lighting up, of course, the actually tires on the other side. Everyone has their own, of course, flags, and they have said it is starting, and up until the end of today, they will not back down. They are not going actually to relent what they say. They are fighting for their rights. They are fighting to be heard, and they are fighting for what they term as a constitutional right. I'll be speaking to some of the youth. Ni aje bro? Tuambie tu jina lako bro, alafu utueleze hali vipi humu ndani. Niambie tu jina, usiogope, njoo kaka. Hujambo? Niambie tu jina lako ni nani, alafu utuambie mambo. Kofiti, wewe unaitwa nani na leo umejitokeza maandamano ya Sabasaba, unayazungumziaje?
Mimi venye nazungumzia, majina yangu naitwa Jennifer Muriuki kutoka Githurai 45. Venye nimeona kuhusu hii maandamano, hii maandamano ni ya bila chuki, ni ya amani. Juu ukiangalia hakuna mtu yeyote ameguza kichwa mtu, na tunaandamana kusema president must go.
Kile ambacho unasema kwamba mnapambania haki yenu na kwamba ni maandamano ya amani, lakini tumeona tayari kuna matairi pale yashatiwa moto, kila mmoja anapiga firimbi, kelele. Kuna amani kwa kweli?
Kuko na amani juu ukiona hakuna mtu mwenye anaguzwa hapa, kila mtu ako shughuli zake, biashara zinaendelea huko, hakuna mwenye anaguza kitu ya kila mtu mwingine.
Na wewe kama mwanabiashara umeweza kupoteza leo?
Leo nimeweza kupoteza juu sikuweza kupata pesa yenye huwa napata kila siku.
Shukran sana kwa wale ambao pengine wanatizama, nini ambacho unahisi kwamba kinafaa kibadilishwe na kinafaa kishughulikiwe na serikali, na unahisi kwamba kwa nini vijana wamekasirika?
Kitu ya kwanza naweza ambia serikali ni kwanza asikize Gen Z, asikie maoni yayo. Kitu ya pili, hiyo kusema kuhusu hiyo kanisa yenye anajenga, hiyo kwanza ashughulikie juu venye anaendelea, ndivyo venye anaendelea kuweka chumvi juu ya kidonda. Watu wamekasirika sana, na wakisema wajenge kila mtu kanisa yake hapo hapo itakuwa sawa. Kwa hivyo asikize ma Gen Z, na tunasema Ruto must go.
Asante sana. Huyo ni baadhi tu ya wale waandamanaji. Kaka, niambie jina lako kisha leo umejitokeza kuandamana. What can you say about the Saba Saba protest today?
Majina naitwa Bernard Mutua. Tunasema tumechoka na Ruto. Tunasema ni one term. Hizo pesa zenye anaharibu kujenga kanisa State House, angetafutia vijana kazi. Sisi kama vijana hatuna kazi na tunataka kazi, na kama hakuna kazi, hakuna imani kwa hii serikali yake, ama ajitoe, na tutahakikisha lazima atajitoa. Tunasema one term.
Kile ambacho unasema kwamba ni uwezo wenyu haujashughulikiwa, matakwa yenu hayajashughulikiwa, na pia kuna kilio kwamba hamna nafasi za ajira. Wewe kama kijana pakubwa, kando na hiyo, unataka nini kirekebishwe?
Sasa vijana kama sisi kama vijana tunataka tutafutiwe kazi, tupewe kazi juu hizo pesa zenye anaharibu kwenda kujenga huko, angefaa kuwa sisi kama vijana ndo anatutafutia kazi. Hizo zenye 2 billions anaenda kujenga huko kanisa, sijui eti State House, anafaa kuwa anatutafutia kazi.
Leo pakubwa nimeona maandamano ni mapema ukilinganisha na hapo awali venye maandamano yamekuwa.
Leo ni sapasapa. Na leo maandamano ya leo ni kali.
Nimeona kuna makundi ambayo mengine yalikuwa yanaelekea kule town, pengine kuna vijana ambao wameenda kule.
Leo kuna vijana kwa maandamano. Na tunasema one term.
Asante. Kaka, tueleze tu jina lako, alafu leo kama kijana umejitokeza kwa ajili ya nini?
Kwa majina ni Boaz Okoth. Mi leo nimejitokeza kuandamana sababu bei ya maisha, gharama ya maisha iko juu, gharama ya maisha iko juu, hatuna kazi, vijana wanahangaika. So ndio tunasema Ruto must go.
Vijana wanahangaika, wewe kivyako pakubwa, nini ambacho umepoteza?
Mimi kivyangu nahangaika sababu sina kazi, sina chochote. Saa hii nimekuja kuhangaika hapa ili niandamane juu leo ni siku ya Saba Saba.
Aseto, those are some of the sentiments from, of course, the youth here, just lamenting about the economy and talking about the job opportunity which they can't access right now. They are angry and they say they'll not actually relent to what they say. They are fighting for their rights and fighting for the opportunities. So I'll be here just to keep a keen eye on what will be happening, talking to the residents, talking to everyone who has come out to protest on the Saba Saba, of course, day that marks 35 years. Back to you, Aseto.
Thank you, Mberia, for that. And as you bring us up to speed, please be careful and stay safe. Now, gentlemen, briefly, as we conclude this conversation this morning,